Nitakuwa nazungumzia kichwa kimoja ambacho ni chepesi sana. Ukikisikia ni chepesi sana. Ni jambo linalosemwa kila siku, kila siku, kila siku. Nimezungumza katika siku zilizopita kwamba mambo mengi tunayoyaongea sana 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 sana, sio kwamba tunayaelewa. Tunayasema sana, lakini sio kwamba tunayaelewa. Linahusu mji wa Mungu. Mji wa Mungu. Nikiuliza mji wa Mungu uko wapi? Wengi tu mtajibu mji wa Mungu uko mbinguni. Au mji wa Mungu uko mbinguni. Ndio mbinguni, ndio kuliko na mji. Kabla ya kuanza kusoma maneno, nataka uelewe vitu hivi ni vya msingi kwa Wakristo na vimeleta udhaifu mwingi makanisani na kwa Wakristo wengi, kwa sababu vitu vingi vya msingi hatuvijui. Tunaviweka tu juu juu, viko juu juu tu, hata upepo unaweza ukavipeperusha, maana havijasimama mahali vikajikita katika mioyo yetu na ufahamu wetu. Kuelewa, unaposhindwa kuelewa kitu mapema au jambo moja ukishindwa kulielewa kwa nia nzuri tu, lakini hujalielewa, unaweza kufanya vitu vingi vibaya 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 vibaya, hata watu wakakushangaa, kumbe hukuelewa. Unapouliza unasema, jamani, samahani, sikuelewa, haikuwa ndio maana yangu, sikuelewa. Kukosa kuelewa kunasababisha makosa mengi. Labda nikupe mfano mdogo sana, si kama utakuwa mfano mzuri. Ukimpigia mke wako nyumbani, akina baba hata mama, ukasema nakuja na mgeni, nakuja na mgeni, unategemea nitakuta ameandaa chakula kwa sababu anajua ninakuja na mgeni. Kumbe hakusikia, alisikia nakuja na wageni. Si ni kitu kidogo sana, hujaelewa. Badala ya kusema mgeni, yeye ameelewa wageni. Unafika nyumbani na mgeni, unakuta sinia la ugali, nyama, mboga iliyokuwepo aliona haitoshi, ameificha, ameenda kununua nyingine, tena amekopa. Unadaiwa deni. We, deni linatoka wapi? Si niliona kuja na wageni, nikaja nikakopa 20,000, nikaleta kilo 3 za nyama. Wewe, nilisema nakuja na mgeni. Ah, mimi sijui nakuja na wageni. Sasa haya madeni. Sasa ugali unana chakula. Hizi nyama chakula tabugia, lakini utashangaa matatizo yamekuja na hasara afu na nini? Ni kwa sababu mtu hakuelewa, kutokuelewa tu. Baada ya kuelewa mgeni, nini nilielewa, nilidhani nakuja nao wengi. Natoa ni mfano. Sasa iko mifano mingi. Unapokosa kuelewa kitu kinasababisha hasara nyingi. Kumbe ni nia nzuri tu, lakini hukuelewa. Biblia inazungumza habari za mji wa Mungu. Maandiko yanazungumza habari ya mji wa Mungu mbinguni, lakini watu wanaelewa. Sasa kulikuwa ufafanuzi kabla sianza kusoma maandiko. Agano la Kale, kabla Yesu hajazaliwa, kabla Yesu hajaja duniani, Mungu alikuwa na ahadi na mpango na wana wa Israeli. Ili Mungu ajidhihirishe kwamba niko katikati ya watu wangu, maana mataifa mengine aliacha, alikuwa anashughulika na kabila moja la wana wa Israeli. Aliwaambia wamtengenezee hema wakiwa jangwani. Walipofika nchi ya ahadi, akasema achana na hema sasa, mjenge hekalu. Ramani iliyotumika kutengeneza hema ndio ramani ile ile iliyotumika kujenga hekalu au kanisa la kudumu katika nchi ya Israeli. Na aliwapa ramani, mtajenga litakuwa hivi na hivi na hivi na Patakatifu. Na pale mtaweka meza kwenye kile chumba, mtaweka na kiti. Juu ya kiti mtaweka sanduku la agano, na ndani ya agano mtaweka amri zangu, amri za Mungu. Na katika chumba kile kutawekwa na taa zinamulika, zinawaka, maana mimi ndio makao yangu. Mungu anawaagiza wana Israeli. Na kiti inaitwa kiti cha rehema, kinakaa pale. Na sasa nani anakaa kwenye kiti? Akasema badala ya kukaa mtu, maana ni nyumba yangu, mtaweka sanduku langu la agano. Wakalikalisha sanduku la agano. Ndani ya sanduku tutaweka nini? Akawaelekeza vitu vya kuweka vinavyomwakilisha Mungu. Kwa hiyo miaka yote na karne zote wanasema hii ni nyumba ya Mungu na Mungu yuko ndani. Wanapomtafuta Mungu wanakimbilia katika nyumba ya Mungu, maana wanaamini Mungu yuko ndani. Lakini nadhani Mungu alikuwa anakaa kule ndani. Aliwawekea ishara. Bwana Yesu asifiwe sana, kwamba ni nyumba ya Mungu. Na ninyi mtajenga nyumba zenu, zitazunguka, hekalu langu litakuwa katikati, ninyi mtakaa huko, mtazunguka, nyumba yangu iwe katikati. Na wakafanya hivyo, wakajenga mahema, wanakaa wamezunguka, hema iko katikati. Hamtoshi. Akasema wengine waende nje, ila maana ule mji ulizungukwa na ukuta mkubwa, watu wajenge ndani, lakini hawakutosha, wengine wakae nje. Na akawaagiza ule ukuta uwe na milango mitatu, upande huu na huu na huu na huu mitatu na huu mitatu na huu mitatu, ili watu walioko nje wasipate shida kuingia na kutoka, kuingia na kutoka. Walikuwa wanaingia asubuhi, milango inafunguliwa, jioni milango inafungwa, wale wanaoishi nje wanatoka, milango inafungwa, wanabaki wanaoishi ndani. Ule ndio uliitwa mji wa Mungu kwa Yerusalemu. Mnanisikiliza? Ulijengwa Yerusalemu. Yerusalemu ni wapi? Moja nijibu kama tunaelewa. Yerusalemu iko wapi? Mashariki ya Kati. Ni mji mkuu wa Waisraeli, wa Wayahudi. Ndio unaitwa Yerusalemu. Pale ndipo palipojengwa. Kwa hiyo ikajulikana na mataifa yote kwamba Yerusalemu ndio mji wa Mungu, ndiko Mungu anakokaa. Mnanielewa jamani? Ukiwauliza watu Mungu anakaa wapi? Anakaa Yerusalemu, ambako amejenga kwa maelekezo, wamejenga kwa maelekezo yake, na sanduku liko mle ndani, na shida zao wanazipeleka pale. Ile inaitwa nyumba ya Mungu, na ule mji wanaozunguka hekalu unaitwa ni mji wa Mungu. Miaka yote na karne zote Yerusalemu umeitwa ni mji wa Mungu. Mungu ameahidi kuleta agano jipya, kufuta mambo ya zamani, kuanza mambo mapya katika agano jipya. Amekuja Yesu na kuleta mpango wake mpya. Anasema katika maneno yake, Mungu anasema siwezi kukaa kwenye nyumba zilizojengwa na mikono ya watu. Haleluya. Ndio maandiko, sio mimi. Mungu anasema hawezi kukaa kwenye nyumba iliyojengwa na mikono ya watu. Amekuja kujenga Yerusalemu mpya. Amekuja kuleta mji mpya au Yerusalemu mpya. Unaposoma katika Biblia mji wa Mungu au Yerusalemu mpya au Yerusalemu ya mbinguni au Yerusalemu ya kiroho, maana yake ni Agano la Kale Yerusalemu ulikuwa ni mji uliojengwa na mikono ya watu, uliitwa mji wa Mungu. Agano Jipya Mungu ameleta Yerusalemu nyingine mpya, sio ile ya zamani. Ndio inayoitwa mji wa Mungu, ndio inayoitwa Yerusalemu. Haleluya. Pambanua mambo na kuelewa na kufuatilia. Yesu aliposema makao ni mengi, kama yasingekuwepo ningewaambia naenda kuandaa mahali. Watu akili zao kwa kuwa zimeelewa vibaya, zikajichomeka vibaya.
Yesu amesema anaenda kuandaa makao, anaenda kuandaa Yerusalemu mpya. Hii ya zamani anaiacha, anaenda kuandaa Yerusalemu mpya mbinguni. Kwa hiyo mpaka leo watu wanajua Yesu alienda kujenga Yerusalemu mpya mbinguni. Ikikamilika atakuja nayo. Kwa hiyo watu wanasubiri mji wa Mungu uko mbinguni na Mungu anaujenga. Atakapomaliza kujenga atashuka nao. Maana maandiko yanasema Yerusalemu itatoka mbinguni. Hebu niingie kwenye maandiko. Aliweka hivi manabii. Aliwaweka manabii. Manabii walikuwa wote walikuwa katika Agano la Kale. Manabii wengi wako 12 walikuwa wanatabiri mambo yatakayotokea baadaye wakati wa Agano Jipya. Walikuwa wanatabiri kuna kuja ufalme atakaouleta Mungu katika agano lijalo, Agano Jipya. Ufalme huo utakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Walikuwa wanatabiri. Ndio walitabiri kuzaliwa kwa Yesu, walitabiri amani ya Yesu, walitabiri Yesu atakavyotawala dunia, walitabiri kanisa litakavyokuwa, litakavyomfurahia Bwana, na miujiza na kazi za Mungu zitakazotendeka, na jinsi Mungu atakavyokuwa anatembea ndani yao. Na walitabiri na jinsi ambavyo Mungu ataleta Yerusalemu mpya, sio hii ya sasa. Ataleta Yerusalemu nyingine, atajenga mji mpya. Walitabiri manabii. Agano Jipya lilipokuja, Yesu alileta ufunuo kwa Yohana kumfunulia mambo yote yaliyotabiriwa na manabii. Yohana anaonyeshwa hiki, sasa nikaonyeshwa hiki, nikaonyeshwa hiki, nikaonyeshwa hiki. Mungu anamuonyesha kwamba yaliyotabiriwa, manabii walitabiri hivi, sasa ndio haya. Waliotabiri haya, sasa ndio haya. Waliotabiri hiki manabii zamani, sasa ndio hiki. Kwa hiyo Yesu akabaki kumuonyesha Yohana mambo yote yaliyotabiriwa na manabii wa zamani kwamba yatatokea katika Agano Jipya. Yaliyotabiriwa sasa ndio haya, sasa ndio haya, sasa ndio haya. Watu wameshindwa kuelewa. Badala ya kujua ni ufunuo, wanasema ni unabii. Kwa hiyo wameweka vitabu vya Agano la Kale ni unabii, vilikuwa vinatabiri. Vitabu vya Agano la Kale vilikuwa vinatabiri kwamba tutakapofika kwenye Agano Jipya mambo yatakayotendeka ni haya, ni haya na haya. Sasa tuseme wametabiri kwenye Agano la Kale kwamba yatatokea kwenye Agano Jipya. Tumefika kwenye Agano Jipya, Yesu anamfunulia Yohana mambo yaliyotabiriwa na manabii ndio haya, ndio haya, anamfunulia ndio haya, ndio haya. Wasomaji leo wanashindwa kuelewa tofauti ya unabii na tofauti ya ufunuo. Wanasema huu ni unabii, huu ni unabii. Kwa hiyo wanafundisha mambo ya kitabu cha Ufunuo yote, wanasema ni unabii. Unabii maana yake nini? Hawa walikuwa wanatabiri kwamba yatatokea huku, yamefika kwetu, na sisi tunasema huu ni unabii, na sisi tunayapeleka mbele. Kwa hiyo hatutaki kuyafanyia kazi katika Agano Jipya, ila tunayapeleka mbele. Manabii walipotabiri hawakutabiri mbele, walitabiri kipindi chetu. Kwa kuwa hatuyataki, tumeshindwa kuyaelewa, na sisi tunasema yatakuwa mbele. Kwa hiyo mambo mengi ambayo Yesu alimfunulia Yohana kwamba yatafanyika ndani ya kanisa, watu hawaelewi. Wanayachukua wanasema huu ni unabii, nao wanayapeleka mbele, wanasema tutayakuta mbinguni. Mungu anasubiri watu wafanye, hawafanyi, wanasubiri tutayakuta mbele. Kanisa limeibiwa, limelala usingizi mzito. Mambo mengi Mungu anangoja tuyajue, hatuyajui. Anangoja tuyafanye, hatuyafanyi. Manabii walitabiri tutafanya katika Agano Jipya, na wao wanasema tutayakuta mbinguni. Manabii wanatabiri, wanasema katika ufalme atakaouleta Yesu Masihi, watu watakunywa, watu watafurahi, watakula na kunywa, watafanya sherehe, watamtukuza Mungu, wataimba usiku na mchana. Ndio manabii walikuwa wanatabiri.
Yamefika kwetu kwenye Agano Jipya, yanafunuliwa na kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nao wanashindwa kuelewa. Wanasema haya tutayakuta mbinguni, tukifika mbinguni ndio tutakula, tutakunywa, tutafanya sherehe, tutacheza, Hawa walikuwa wanasema kipindi cha Yesu hiki tulicho nacho ndicho tutamfurahia Bwana, tutamshangilia Bwana, tutamtukuza Bwana, tutamtumikia Bwana bila kuchoka. Nasema huu ni unabii, tutayakuta mbinguni. Tukifika mbinguni ndio tutamshangilia Bwana, tutamtukuza Bwana. Kwa hiyo hapa tunazubaa zubaa, si tunangoja tutayakuta mbinguni. Sasa nisome maandiko manabii, nisome maneno machache ya unabii. Isaya 60, Isaya 60 kwa haraka. Isaya 60 11 mpaka 14. Hawa ni manabii walitabiri kabla Yesu hajaja, kabla Agano Jipya halijatokea. Wanaelezea mambo yatakayotokea katika Agano Jipya. 11 anasema malango yako nayo yatakuwa wazi daima. Nimekatisha, unaweza kusoma sura nzima, lakini hapa nimekatisha kwa ajili ya muda. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kutumikia wataangamia, naam mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, mberoshi na mtidhari na mtiashuri pamoja, ili kupapamba mahali pangu patakatifu, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu. Unaposoma Biblia, mahali pa miguu ya Bwana, kanisa ndilo linaloitwa mahali pa miguu ya Bwana. Sisi ni mahali pa kukanyaga miguu ya Bwana. Haleluya. Kanisa linaitwa mahali pa kuweka miguu ya Bwana. Nitapapamba mahali pa miguu yangu. Anazungumzia ni kanisa. Mungu anapenda kuweka miguu yake ndani ya kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo manabii walisema. Haya. Mstari wa 14. Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajinamisha hata nyayo za miguu yako, nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni wa Mtakatifu wa Israeli. Watu watakaomwamini Bwana, watakaomtumikia Bwana, wataitwa ni mji wa Bwana, wataitwa Sayuni ya Mungu, wataitwa. Niende mbele kidogo, mstari wa 18. Mji sasa, jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Agano la Kale walizungushwa na ukuta mkubwa wenye milango mitatu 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 mitatu, 12 jumla, yote ina mageti na walinzi. Anasema katika mji ujao, katika agano jipya ambalo Bwana atalileta, wao watakuwa na ukuta. Yaani mji huo utakuwa na ukuta kama ulivyo na ukuta wa agano la kale. Huo mji unaokuja katika agano jipya nao utakuwa na ukuta, lakini ukuta wao utaitwa nini? Kama tunasoma pamoja, niulize kama tuko pamoja, huo ukuta utaitwaje? Utaitwa wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ukuta wetu ni wokovu. Wenzetu agano la kale ukuta wao ulikuwa wa matofali na mawe na mageti ya chuma. Agano la kale walikuwa na milango ya kuingia na kutoka, milango ya kuingia na kutoka, milango mingi 12 ndani ya mji. Sisi agano jipya milango yetu inaitwa nini? Sifa. Haleluya. Mnanielewa? Mmechanganyikiwa?
Changanyikiwa na aje. Unanielewa? Ukijua kwamba tunaenda mbinguni kwa Mungu kwa wokovu, ukijua kwamba mimi niko ndani ya ukuta. Siku hizi watu wanapoishi wanapenda kutafuta nyumba zenye wigo, si ndio? Unatafuta nyumba ya kupanga haina wigo, wanasema haina usalama. Wanataka nyumba zenye wigo, maana imezungushwa, kuna kamlango kamoja kakuingilia. Watu wanapendaga nyumba hizo. Sasa Biblia inasema wenzetu walikuwa na ukuta uliowazungusha mji, sisi tutakuwa na ukuta. Ukuta wetu ni wokovu, ndio usalama. Sasa tunamshangaa mtu anasema nimeokoka, lakini hajali, anakaa ovyo ovyo, hivi anajua kwamba ukuta unaomlinda ni wokovu? Anajua, anajua. Mtu anaishi ovyo ovyo kama sio mtu wa Mungu. Anajua kwamba wokovu aliopewa na Mungu ndio ukuta wake wa kumlinda na mabaya na dunia. Anajua. Ninyi ukuta wenu utakuwa ni wokovu, na malango ya kuingia kwa Mungu na kutoka, kuingia na kutoka, kuingia na kutoka itakuwa ni sifa. Haleluya. Wenzetu walikuwa na milango, wanafika kwenye mageti, wanagonga wanagonga mpaka mlinzi akufungulie ili uingie ndani ya mji wa Mungu, maana umezungukwa, kuna mageti na walinzi. Sisi ukuta wetu ni wokovu. Milango iliyowekwa ndani ya ukuta wetu ni zile sifa, ni zile ibada tulizo nazo, ni ule ushirika na Mungu, ndio inafungua milango, tunaingia kwa Mungu na kutoka. Ukijua hayo utakuwa mvivu. Watu wamegeuza, wanasema milango hii tutaikuta mbinguni. Pale nyuma tumesoma ule mstari wa 11 unasema wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Agano la Kale, ule ukuta mkubwa wa taifa la Israeli ulikuwa na milango mikubwa ya chuma, na kwenye milango waliweka walinzi. Milango ilikuwa inafunguliwa asubuhi saa 12. Ikifika saa 12 jioni inafungwa yote na walinzi wanakaa milangoni. Hakuna mtu wa kutoka, hakuna mtu wa kuingia. Agano Jipya mtakuwa na ukuta ambao ukuta ni wokovu, malango ni sifa, na milango yenu haitafungwa mchana wala usiku. Yaani usiku mnaweza kuingia na kutoka, mchana tunaingia na kutoka, masaa yote tunaingia na kutoka. Milango ya Mungu haifungwi katika Agano Jipya. Watu wanageuza, wasema tukifika mbinguni milango haifungwi. Kwani kuna milango mbinguni? Aliyesema milango iko mbinguni ni nani? Manabii walipozungumza milango walikuwa hawazungumzi milango ya mbinguni, walikuwa wanazungumza milango katika Agano Jipya kwa watu waliookoka. Ndio maana tunamwomba Mungu usiku, mchana, wala hatusemi mchana tutakuwa watu wa Mungu, usiku tutakuwa watenda dhambi. Milango ya Mungu haifungwi usiku wala mchana. Tunamtumikia Mungu masaa yote. Tumezungukwa na ukuta ambao ni wokovu. Tunamwingia Bwana na kutoka, hatuna kizuizi, maana sisi huo ndio mji wa Bwana. Sio mji uliojengwa na mikono ya watu, ni mji uliojengwa na Mungu mwenyewe. Haleluya. Nikiuliza watu mji wa Mungu uko wapi? Uko mbinguni. Tuangalie kidogo tena. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa ing'aayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako. Nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Kwa ajili ya Yerusalemu, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, Mpaka haki ya Sayuni ipatikane, mpaka haki ya Yerusalemu ipatikane, mpaka watu na mataifa wauone utukufu, waione heshima ya Yerusalemu, waione heshima ya Sayuni. Je, Mungu alikuwa anazungumza mji wa Yerusalemu uliojengwa na majumba? Hapana. Yerusalemu katika Agano Jipya ni watu, kanisa. Wewe ni Yerusalemu ya Mungu. Haleluya. Wewe ni hekalu la Mungu. Biblia inasema ninyi ni nyumba ya Mungu. Nani, wangapi wamesoma mstari inasema ninyi ni nyumba ya Mungu? Wangapi wamesoma? Wengi hawajui. Sasa kama hujui kwamba wewe ni nyumba ya Mungu, utaelewa nini? Biblia inasema wewe ni nyumba ya Mungu. Mungu anakaa kwako. Maanake wewe ni Yerusalemu ya Mungu. Maanake wewe ni Sayuni ya Mungu. Haleluya. Mungu anakaa kwako. Mungu anakaa kwako. Wewe ni mji wa Mungu anakoishi Mungu. Mungu aishi kwenye nyumba zilizojengwa. Mungu amekujenga wewe, wewe ni nyumba ya Mungu. Tunapokusanyika pamoja, sisi ni nyumba ya Mungu. Kanisa la ulimwengu ni nyumba ya Mungu, maana makao ya Mungu yako kwa watu wake. Hao ndio wanaoitwa Yerusalemu. Agano la Kale lilikuwa la Yerusalemu, mji uliojengwa na manyumba na mabati na mawe na matofali, imejengwa kwa mikono ya watu. Agano Jipya, Mungu hahitaji nyumba zilizojengwa na mikono ya watu, anahitaji nyumba alizozijenga mwenyewe, na nyumba aliyoijenga ni kanisa alilolikusanya. Biblia inasema wewe ni jiwe la kujenga nyumba ya Mungu. Haleluya. Usipojua haya utamtumikiaje Mungu? Unapofanya uzembe ndani ya kanisa, sijui niseme nini. Nyumba hii imejengwa na matofali. Imejengwa na matofali nafikiri kama 6,000 hivi. Kwa makubwa makubwa, haitakuwa kidogo sana. Ukichomoa tofali moja, ukichimba ukagonga tofali moja likatoka, nini kinatokea? Si kuna kuwa na shimo? Haya, tofali moja hapa litoke, lingine pale litoke, lingine pale tofali litoke, lingine hapo litoke, lingine hapo litoke, hata toke matofali 12, 15, 20 matofali. Lakini nyumba imejengwa na matofali 6,000. Sawa? Matofali 10 yatoke, yabaki mashimo. Hiyo nyumba inakuwa nyumba gani? Inaingia videge, vinaingia, watu wanachungulia hapo, kila kitu. Matofali 6,000 yamejengwa, yamekaa imara, lakini matofali 10 yamechomoka. Unafahamu wewe unapochomoka ndani ya kanisa unaleta shimo. Unajua? Unajua? Ungejua ungekuwa baki nyumbani. Ungekuwa unachomoka chomoka hujali kanisa. Ungekuwa unajua. Wakristo wengi hawajui kwamba mimi ndio naifanya nyumba ya Mungu na kufanya mji wa Mungu. Kwa kuwa hawajui, wanajitokea. Ukiwauliza wewe ni mji wa Mungu, anasema mji tutaukuta mbinguni. Hakuna mji mbinguni. Mji ni kanisa. Mungu anapenda kukaa kwenye kanisa. Wewe ni tofali ndani ya nyumba ya Mungu. Ukichomoka unaacha tundu, unaacha wazi, unaruhusu majaribu. Majaribu mengine yanapenya, vipanya vinapenya, manyoka yanaingia kwa sababu yako. Hujui kwamba hii ni nyumba ya Mungu, hujui huu ni mji wa Mungu, hujui haya ndio makao ya Mungu. Hakuna makao yaliyojengwa mbinguni, na kuambia hayapo. Makao ya mbinguni ni wewe. Mungu atusaidie. Ndio Yerusalemu. Zamani ukisema Yerusalemu ni mji wa Wayahudi. Agano Jipya ukisema Yerusalemu ni waamini wa Yesu Kristo. Haleluya. Ukisoma Agano la Kale, ukisema Israeli ni taifa la Wayahudi. Katika Agano Jipya ukisema Israeli ni waamini wa Yesu Kristo. Ndio ilivyo. Utaniuliza Sayuni inatokaje? Kwa nini mara tuseme Sayuni wakati mwingine tuseme Yerusalemu? Nikupe ufafanuzi mfupi. Kuna wakati nilipata msukosuko, niligawanyika kwa muda, Ikawa na wafalme wawili. Alipokufa mfalme Sauli, ukatokea msukosuko, nani ambadili Sauli? Wengine wakasema mtoto wake abadili. Wengine wakasema pana, hatuwezi kumbadilisha mtoto wa Sauli wakati Mungu alimteua Daudi, alimpaka mafuta Daudi awe ndiyo mfalme. Akasema pana, sheria inasema mtoto wa mfalme ndiye anabadili. Ukatokea msukosuko ndani ya taifa la Israeli. Wengine wakatumia nguvu, wakamchukua mtoto wa Sauli wakambadilisha kwenye kiti, wakasema wewe ndio mfalme badala ya baba yako. Wale walioliogopa neno la Mungu wakasema haiwezekani, sisi tunamchukua Daudi aliyepakwa na mafuta na Bwana, tunamweka na kuwa ndiye mfalme. Kwa muda fulani ikatokea nchi ya Israeli ikawa na wafalme wawili. Mtoto wa Sauli akakaa Yerusalemu kwenye makao ya Mungu. Wale waliomteua, waliomweka Daudi awe mfalme, wakamtafutia mji, wakamweka Sayuni. Wakasema hapa ndio Sayuni, hapa ndio mji wa Mungu. Hawa wakasema hii ndio Yerusalemu, ndio mji wa Mungu. Kukawa na miji miwili. Baadaye Mungu akavuruga mpango wao, akaliunganisha taifa. Yule mtoto wa Sauli akafa. Nchi yote Mungu akasema itashikwa na Daudi. Daudi akatolewa Sayuni, akaletwa Yerusalemu. Na mji kukawa na miji miwili, kuna Sayuni, kuna Yerusalemu. Kwa hiyo Biblia ikisema Sayuni maana yake mji wa Mungu. Ikisema Yerusalemu maana yake ni mji wa Mungu. Kanisa linaitwa Sayuni nalo linaitwa Yerusalemu. Haleluya. Ukisoma Sayuni ya Mungu ni wewe. Ukisoma Yerusalemu ya Mungu ni wewe. Maana Mungu anakaa kwetu. Yerusalemu ya duniani, sisi ni Yerusalemu ya mbinguni, mji wa Mungu. Haleluya. Sasa nikwambie upotofu ambao unatufanya tusimjue Mungu. Hivi watu wanapofurahia wanasema siku moja tutaenda mbinguni, tutakwenda kwenye mji uliojengwa mbinguni, tutatembea kwenye barabara zake, tutafurahi, tutatembea kwenye ule mji, tutakaa kwenye majumba. Hivi ukisoma Biblia yote toka Agano la Kale mpaka Agano Jipya, mji unajengwa kwa ajili ya nani? Ulijengwa kwa ajili ya nani? Au kwa ajili ya watu? Mji haukujengwa kwa ajili ya watu. Mji umejengwa kwa ajili ya Mungu. Kule Agano Jipya ule mji uliitwa mji wa Mungu kwa sababu waliamini Mungu anakaa hapo. Sawa? Lakini Mungu hakukaa pale, aliweka ishara tu, yeye hakai pale, hawezi kukaa mle. Agano Jipya tunaposema mji wa Mungu, nani anatakiwa kukaa ndani ya mji wa Mungu? Sasa tunapochanganya tunasema mji umejengwa kwa ajili yetu. Biblia, manabii walisema katika mji wa Mungu kutatokea na njia zilizopambwa ndani ya mji, njia zenye usafi, njia ndani ya mji, ili nani atembee? Ni Mungu ndiye anayetembea ndani ya mji wake. Ndio Biblia inavyosema, ndio manabii walivyosema. Yaani sisi kama mji wa Mungu, kwa mfano ni mji mkubwa, hizi tuseme hizi ndio njia, hizi ndio njia. Sisi ndio mji, maana sisi Mungu anakaa kwetu, ndio mji wa Mungu sisi. Nani anayetakiwa tembee? Au sisi? Ni Mungu anatembea. Anatembea kwenye nini? Anatembea kukagua watu wake. Haleluya. Tunaposema tembea Bwana, tembea katikati yetu, tuangalie Bwana, tutazame Bwana. Bwana anatembea kati yetu. Bwana tunamwandalia njia ili Bwana atembee kati yetu. Tunaandaa je, njia hizi kama hizi takatifu, utumishi wetu, tabia zetu, ibada zetu, ndio njia tunazomtengenezea Bwana. Tunazisafisha ili Bwana atembee. Haleluya. Bwana atembee. Sasa watu wamedanganyika. Wanasema tukifika mbinguni tutazikuta barabara, hapo tutaanza kutembea. Utembee wewe nani? Aliyekujengea wewe unakuwa njia za Mungu au Mungu au wewe au Mungu ndio njia zako. Wangapi mmewahi kuona paredi za maskari? Mmewahi kuona magwaride, gwaride la askari kwenye sherehe? Mwendage na kwenye sherehe.
Wengine hawaendagi, waendagi na kwenye sherehe. Gwaride limekaa maaskari wamenyosha mstari. Kuna mstari wamenyosha, nafikiri kuna mtu mmoja amenyoka, kuna anayejua kunyosha kama askari. Kuna njia, mstari umepanga. Jitokeze wewe na wewe uanze kutembea mle katikati. Kama hawatakufyeka mtama mara moja na kukuweka ndani. Anayetakiwa kutembea mle yupo, ni mkuu wa nchi ndiye anatembea mle. Mungu ndiye anayetembea kati ya watu wake. Haleluya. Mungu ndiye anayetembea. Wala hakuna barabara iliyotengenezwa kwa ajili yako kutembea mbinguni. Mafundisho haya yanachanganya watu. Kwa hiyo watu wanangoja kwenda mbinguni wakaone barabara. Kumbe Mungu anangoja barabara tumtengenezee atembee ndani yetu. Watu wanangoja kuona mji mbinguni, kumbe Mungu anataka tumtengenezee mji ili Mungu akae ndani yetu, ili Mungu atembee ndani yetu, ili Mungu aishi ndani yetu. Sisi ndio Yerusalemu ya Mungu. Watu hawajui, wanangoja vitu ambavyo hawataviona. Mungu anakuangalia wewe. Uongo huu umesababisha watu wawe wazembe sana, wazembe sana. Hivi nikijua kwamba mimi ni nyumba ya Mungu, nitabomoa ovyo nyumba ya Mungu bila kuitunza. Hivi nikijua kwamba Mungu ananiangalia, mimi ndio makao yake, nitaanza kufanya uzembe uzembe. Nikijua kwamba Mungu anakagua ndani ya njia, barabara ni sisi tunamtengenezea ili Mungu atembee, nitaanza kuchafua njia za Mungu, nitaanza kuchafua kanisa la Mungu, nitaanza kufanya mambo ya ovyo ndani ya kanisa la Mungu. Kwa sababu watu wana ujinga, wanasema hayo tutayakuta tukifika mbinguni. Manabii walipotabiri hawakutabiri mambo ya mbinguni, walitabiri mambo ya kanisa la Agano Jipya litakavyokuwa na bahati, haleluya, ya kuishi pamoja na Mungu. Tunapozungumza mji wa Mungu ni wewe. Wewe ndio mji wa Mungu. Sasa huu unaangalia maisha yako, lakini hivi mimi ninafaa kuwa mji wa Mungu? Naweza kusababisha Mungu atembee katikati yetu, akague, afurahie. Sisi ndio nyumba ya Mungu yako mali. Sasa nisome kwa haraka ili nisipoteze muda mwingi. Sasa Isaya 26 mstari wa kwanza, alafu nihamia Agano Jipya mara moja. Isaya 26, alafu nihamie kwenye Agano Jipya nisome pia maandiko machache. Isaya 26 mstari wa kwanza inasema hivi: siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda. Sisi tunao mji ulio na nguvu. Sisi tunao mji ulio na nguvu. Ataamuru wokovu kuwa kuta za maboma. Mji wetu ni imara, maana kuta zake ziko imara, na hizo kuta ni wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuta zetu sisi ni wokovu, sio mawe, sio vyuma. Mbili, wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Agano la Kale malango yalikuwa yanafungwa mara kwa mara, maana wanaogopa wizi, wanafunga wasiingie maadui, wanafunga na walinzi. Ninyi katika Agano la Kale, Agano Jipya, ninyi mlio kanisa la Mungu, acha milango iwe wazi. Haleluya. Acha milango iwe wazi. Wenye shida waingie, wanaotafuta wokovu waingie, waliochoka na maisha waingie, wanaomtafuta Mungu waingie usiku na mchana. Acha milango wazi. Wakristo wengi wamefunga milango, hata watu wanashindwa kumwona Mungu kwa ajili ya maisha yao. Mungu atuhurumie. Wewe ni mji wa Mungu. Hakuna mji mbinguni, na kuhakikishia hakuna mji mbinguni unaojengwa. Haya mafundisho ya uongo yamewanufaisha watu. Nimesikia shuhuda mbalimbali. Watu wanasema, wanavyochanganya watu. Wengine wanasema Mungu amenichukua. Mungu amenionyesha katika maono, nimefika mbinguni, nimekuta nyumba nyingi zimejengwa, mji mkubwa na magorofa umeisha kabisa. Mungu atakuja siku yoyote kutuchukua tukakae kwenye magorofa huko mbinguni. Ukifikiri ni kweli, anakuja mwingine, Bwana amenichukua, amenipeleka mbinguni, nimeonyeshwa maono, nimekuta nyumba, zipo nyumba zilizoisha Nyingine hazijaisha. Nikamuuliza Bwana, kwa nini nyumba nyingine hazijaisha? Akasema hawa ambao hazijaisha hawaleti hela. Kwa hiyo nyumba ujenzi umesimama. Hawatoi sadaka, hawatoi zaka. Wengine wanasema nimeonyeshwa mimi kanisa langu, nimekuta nyumba nyingi hazijaisha, ni misingi nyingine za nyasi. Nilipomuuliza Bwana akaniambia kanisa lako watu hawatoaji sadaka na fungu. Kwa hiyo naona watu wako nyumba nyingi hazijaisha, ziko ma. Kwa hiyo toeni nyumba kule, nyumba zinangoja kujengwa. Mungu anaweza akaishiwa hela za kujengea nyumba akuombe wewe ili nyumba zijengwe mbinguni. Ni uongo unaotokana na kutokulijua neno la Mungu. Mungu atusaidie. Mhubiri mwingine nilimsikia anasema kwenye mji ule mji mzuri sana umejengwa nyumba za thamani na dhahabu kila mahali na almasi na madini ya thamani. Wezi, Mungu hawezi kuwaruhusu waingie katika mji ule, kwa sababu wakiingia kule watatamani kwanza kuiba dhahabu, watatamani kwanza kuiba mali. Sasa ujinga gani huu wa ubiri huu? Mwizi aende mbinguni aibe dhahabu akauze wapi? Nini? Kuna ujinga unaohubiriwa ndani ya makanisa. Mtu aende mbinguni aibe dhahabu alafu apeleke wapi? Kwa sababu anadhani mji wa Mungu uko mbinguni. Mji wa Mungu ni kanisa. Tulisafishe dhahabu na almasi na vitu vya thamani viko ndani ya kanisa. Anapozungumza kama dhahabu zimejaa ndani ya kanisa. Sasa anasema mji uko mbinguni, watu wasije wakaiba dhahabu. Wanaiba dhahabu mbinguni? Na anayesema hivyo ni mhubiri. Mungu atusaidie. Kutokuelewa makusudi ya Mungu kumeleta uongo mwingi. Kwa hiyo watu wamekaa tu kijingajinga, hawajui kwamba mji uko hapa hapa, hawajui, wanangoja tu tutaukuta mbinguni. Hawajui kwamba wao ndio Mungu anataka tembee ndani yao, wamtengenezee njia. Wamekaa tu kizembezembe, wanasema eti wao watatembea wakifika mbinguni. Yaani mambo mengi yamekaa ovyo. Juzi nilikuwa namuonyesha mke wangu nyumbani, naona kwenye mtandao limejitokeza jitu fulani limeweka nywele ndefu za aina za kama mzungu, amevaa vazi kama Yesu, kama zile picha za Yesu, amevaa kama Yesu, amejifunga mkanda nguo yake na nywele, anajitembelea tu mjini, amekazana tu anatembea. Sasa watu wanahangaika, wanasema muone, muone, mbona anakuwa kama Yesu? Nasema kweli ni kama yeye, ni kama yeye, jamani mwenyewe. Wasema wewe, lakini mbona haeleweki vizuri? Wasema wewe ni mwenyewe, wewe ni Yesu huyu. Hivi atakuwa amerudi? Sasa inawezekana amerudi. Mbona kishari? Hata ukitaka nikuonyeshe baadaye nitakuambia ipo. Watu wa Kristo hawamuelewi mtu. Yaani jamaa tu limejitolea, limekaa kama Yesu anatembea mjini, wa Kristo wamechanganyikiwa. Kuna nyingine, kuna mtandao mwingine nimeona picha nyingine juzi. Hii ni ya Kenya. Ametokea Yesu Kenya. Sasa mimi ndio Yesu, nimekuja kukamilisha kazi ya wokovu duniani. Niliondoka, sasa nimerudi. Ana mke wake. Watu wana usipoelewa maandiko ni rahisi kupotoshwa. Watu wameamini. Fanye nini? Watu hawafanyi ibada, hawapendi ibada. Watu wanategemea kwenda mbinguni, wanadhani mbinguni kuna mji ambao watahama hapa duniani waende mbinguni. Kumbe mbingu Mungu yuko hapa kwetu, anatungojea, ana mambo mengi ya kutungojea tuyafanye, hatuyajui. Na walimu wametuambia haya hayapo, tutayakuta mbinguni. Haya, Yerusalemu iko mbinguni, mji uko mbinguni, na nyimbo zimetungwa na watu kwa kuwa hawaelewi. Ndio maana na wengine wanaunga mkono nyuma, wanasema tukifika mbinguni tutakula nyama choma, tutakula na nini na soda. Ndivyo wanavyoelewa. Kumbe Mungu, manabii walisema katika kanisa la Mungu, katika mji wa Mungu Watamshangilia Bwana, watakula neno lake, watamtukuza Mungu, watafanya sherehe ya kumtukuza Mungu. Wao hawaelewi, wanasema hizi sherehe tutazikuta tukifika mbinguni, ndio tutaanza kula. Ni jiji. Ni kwa nini? Si kwa sababu lina majumba. Ukiwa na jumba moja linakuwa jiji. Ukiwa na majumba mawili linakuwa jiji. Kwa nini linaitwa jiji? Lina majumba mengi. Uyole inakuwa jiji. Eti Uyole inaweza kuwa jiji? Kwani Uyole ina majumba? Kama yapo, sijui kuna ghorofa mbili ngapi hapo ndio naweza kuita majumba. Nyumba hapo Uyole ni nyingi sana, lakini ukisema nitajie majumba ya Uyole utataja mangapi? Hapa Uyole unataja majumba mangapi? Ni watu wachache tu waliojenga majumba, lakini tuliojenga tujumba tuko wengi. Ndio maana Uyole haiwezi kuitwa jiji. Katika mji wa Mungu kuna majumba. Sisi, wewe ni nyumba ya Mungu, wewe ni nyumba ya Mungu, wewe ni nyumba ya Mungu, mimi ni nyumba ya Mungu, wewe ni nyumba ya Mungu. Tukiwa watumishi bora, Mungu tukimtumikia Mungu anapotuinua, tunapopanda viwango, tunaanza kutoka kwenye tujumba, tunaanza kuwa majumba, tunaanza kuwa majumba, tunaanza kuwa majumba. Watu wanangoja majumba mbinguni wakakae. Mungu anataka majumba ndani ya kanisa akae ndani yake. Watu wenye kujitoa, watu wenye kumtumikia Mungu, watu wenye kumtafuta Mungu, ambao wamekubali, wamekataa kuwa vijumba, wao ni majumba. 45. Zaburi ya 45. Niende kwa haraka hapo nisome mstari wa, anasema hivi, mstari wa 7. Umeipenda haki, umeichukia dhuluma. Kwa hiyo, yani umeipenda haki, umechukia dhuluma. Kwa hiyo Mungu wako amekupaka mafuta, mavazi yako yote hunukia manemane na udi na mdalasini katika majumba ya pembe. Vinubi vimekufurahisha. Vinubi vinasema baada ya kumsifu Mungu, kumsifu Mungu. Vinubi maana yake kumsifu Mungu. Nikuonyeshe mstari mwingine hapo hapo kwa haraka, sura ya 48 mstari wa pili, wa kwanza mpaka wa tatu. 48. Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu. Mungu anasifiwa katika mji. Wapi? Mji gani unaomsifu Mungu? Ni kanisa. Bwana anasifiwa katika mji, katika mlima wake mtakatifu. Kanisa pia linaitwa ni mlima wa Mungu. Kuinuka kwake ni mzuri sana. Kanisa lenye vipawa, lenye kumpenda Mungu, lenye matukio mema ya kumtumikia Mungu ni sawa na mlima ulioinuka sana. Haleluya. Sawa na mlima ulioinuka. Kanisa linapozembea halimtafuti Mungu, halina vipawa, halifanyi kazi, halifanyi nini, linafananishwa na bonde. Na mnafahamu hasara ya mabonde. Mnayajua hasara ya mabonde. Mstari wa pili. Kwa kuwa Bwana ndiye aliye juu, mwenye kuogofya. Hapana, nimesoma mstari mwingine. Mstari wa pili. Kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote. Mlima Sayuni pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu. Mungu katika majumba yake amejijulisha kuwa ni ngome. Mungu anafanyika ngome kwenye majumba. Haleluya. Mungu anajijulisha kuwa ni ngome kwenye majumba. Wewe chagua mwenyewe kuwa kajumba au kuwa jumba. Na kuhakikisha majumba hayako mbinguni, wala Mungu hajengi majumba. Alafu Mungu anasema, Ufunuo inasema, nikaona Yerusalemu ikishuka kutoka mbinguni.
Yerusalemu iliyoshuka, maana Yerusalemu ya sasa imetokea duniani iliyoko Uyahudi. Yerusalemu ya kiroho ambayo ni wewe na mimi hatujatokea duniani, tumetokea mbinguni. Yohana anasema nikaiona Yerusalemu ikishuka kutoka mbinguni. Sisi tumezaliwa kutoka mbinguni, ni kanisa la Mungu. Sasa watu wanasema baada ya kumaliza kujenga mji huko juu, alafu ataushusha duniani. Nasema kweli, ajenge nyumba mji miaka 2000 amalize, alafu aanze kuteremsha mji wa mbinguni uje duniani. Kwa nini hakujengea hapa hapa? Kwa nini ashushe tena duniani, dunia mbovu hii? Mji ni wewe, Yerusalemu ni wewe. Tengeneza mji, tengeneza kanisa, tengeneza maisha yako. Kubali kuwa jumba, usijiweke chini. Badilisha mwenendo wako wa maisha, mtumikie Mungu kwa uaminifu. Mungu anapenda kutembea katikati ya watu wake, anapenda kuona, anapenda kutukagua. Na unajua kukagua kuna kweje? Unajua kukagua kuna kweje? Kama watu wote ni safi, kama watu wote ni safi, wote, anayekagua si unatembea tu namna hii. Sasa kuwa na wachafu wachafu ndani ndio anaanza. Kwa hiyo kanisa linapokuwa safi, Mungu anatembea kwenye mitaa yake. Kunapokuwa na wachafu, ndio kazi ya Bwana kukagua. Bwana kagua kanisa. Tunaposema kagua kanisa, maana yake angalia magugu yaliyomo yang'oe, tupa huko. Mungu anapokagua wakati mwingine anang'oaga, wakati mwingine anaondoa, wakati mwingine anafagia, ndio kukagua. Lakini tunapokuwa safi mbele za Mungu, wala Mungu hana haja ya kung'oa kitu, bali anapita kuweka mbolea, bali anatupalilia, bali anatubariki, anapita tu kubariki, anapita tu kubariki, anapita kubariki. Lakini kunapokuwa na uchafu, unataka tuanze kufanya maombi ya Mungu kung'oa watu, kung'oa magugu ndani ya kanisa? Sio mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu sio mpango. Kuna mistari mingi tu, nimalizie wa mwisho nihitimishe. 48 ya 48 ya Zaburi, mengine nitaacha. Mstari wa 12 inasema, tembeeni katika Sayuni, tembeeni katika Sayuni, uzungukeni mji. Nimesema mji sio ile ulioko Uyahudi, mji ni kanisa la Mungu. Tembeeni katika Sayuni, zungukeni mji, ihesabuni minara yake, tieni moyoni boma zake, yafikirini majumba yake, mpate kuambia kizazi kitakachokuja. Tufikirie majumba, tutie moyoni minara iliyomo ndani ya mji. Kwa nini tunakaa chini? Unafikiri Mungu alisema Nzaraga hawezi kutokea wahubiri, Nzaraga hawezi kutokea wahudumu, hawezi kutokea vipawa, hawezi kutokea watumishi wazuri Nzaraga kwa sababu ni kijijini? Ni wewe umekubali kwa kajumba kadogo. Mungu anataka mji ulioinuka, na mji hawezi kuinuka mpaka tuanze kumtumikia, tumjue Mungu kwa njia mpya, tuache mawazo yaliyopotoka, tumwangalie Mungu aliye katikati yetu, wala tusubiri mambo ya baadaye. Mungu ametuweka wakati huu, tutumike wakati huu, wakati ujao Mungu anaujua. Watu wanafundisha wanasema, hey, wakati ujao Bwana, Bwana, wakati ujao ikifika. Unafikiri huu mchezo tunaocheza cheza huu huko mbinguni itakuwa hakuna kulala, ni kuimbaga tu usiku na mchana, ni kuchezaga tu, ni kuimba tu, hamna kulala kule, hamna. Yaani hapa ni cha mtoto. Sasa kama tunaimba tunamtumikia Mungu, tukifika mbinguni ndio inazidi mara 10. Si afadhali tubaki hapa? Yaani hapa tunafanya cha mtoto? Hapana, haya ni mawazo ya mtu. Tunafanya Mungu hapa ndio Mungu ametuweka tutumike hapa. Sio kuna mahala ambapo tukifika ndio tutatumika zaidi. Hamna kwa kutumika zaidi. Kwa kutumika zaidi ni sasa. Kumtumikia Mungu sana ni wakati huu.
Usitegemee mambo yajayo. Nimeandika kitabu kimoja, wengine wamekipata. Nimekiandika Matumaini Yasiyo na Tija. Watu wanatumaini vitu ambavyo havipo, wanaacha kumtumikia Mungu, wanangojea vitu ambavyo havipo. Huu ndio wakati wa kumtumikia Mungu. Huu ndio wakati wa kumtengenezea Mungu mji. Bwana anakaa katikati ya watu wake. Wewe ndio Yerusalemu, sisi ndio Yerusalemu ya Mungu. Sisi tunaitwa, kuna maandiko mengi, ningekuwa na somo lingine naweza nikaendeleza tena somo la saa nzima. Sisi ndio Yerusalemu. Kanisa linaitwa Yerusalemu iliyotoka mbinguni. Yerusalemu, mji anaopendezwa, unaompendeza Mungu. Sio Yerusalemu ya Uyahudi inayompendeza Mungu. Yerusalemu ya waliookoka ndio inayompendeza Mungu. Haleluya. Sasa tunaacha, unasubiri Mungu akapendezwe na Yerusalemu ya Uyahudi. Mungu hakai kwenye miji iliyojengwa na mikono ya watu. Wewe Mungu amekujenga, ametujenga sisi. Wewe ni jiwe, wewe ni jiwe, wewe ni nyumba, wewe ni nyumba. Tunapokusanyika pamoja tunakuwa ni mji wa Mungu wenye majumba na vipawa na karama na huduma mbalimbali, ili Bwana atukuzwe katikati yetu. Haleluya. Mungu anataka kukaa kwenye mji uliotengenezwa. Haleluya. Sisi ni watumishi wa Mungu na Bwana akikaa kwetu tutafurahia. Haleluya. Tumekosa mengi, hebu tuache kuyakosa mengi, tumfurahie Bwana. Tugeuze mawazo yetu na nia zetu, tumfurahie Bwana. Acha kutegemea baadaye, ni sasa. Na Mungu akubariki.